Kamati ilipitia taarifa za michezo mbalimbali na kuangalia matukio yaliyojitokeza. Kwa hiyo kwenye ile michezo ambayo ilikuwa ina mushkil au tashwishi za hapa na pale, ilifanya uamuzi kulingana na kanuni za mashindano au za ligi husika. Kwa hiyo tulikuwa tuna mechi ya Alliance na Mbao FC. Hii mechi ilichezewa Mwanza. Ilikuwa ni mechi nambari 3. Katika mechi hiyo baada ya mpira kumalizika, kwa maana ya dakika 90 zile refari alivyohitimisha pambano, washabiki wa Mbao waliingia kwenye pitch, eneo la kuchezea, wakishangilia ushindi na kuwapongeza wachezaji wao. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni hilo ni kosa. Kwa hiyo kamati imewachukulia hatua za kikanuni, imewapiga faini ya shilingi 500,000. Na adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43(1) ya Ligi Kuu ambayo inahusu udhibiti kwa klabu. Lakini katika mechi hiyo hiyo kulijitokeza matukio ya washabiki kushangilia na kwa kutumia message mbalimbali. Kuna ujumbe ulikuwa unatembea uwanjani, lakini ujumbe kimsingi ulikuwa vile vile unadhalilisha mpira wa miguu. Na mpira wa miguu ni mchezo wa fair play. Hiyo ndio kanuni kuu kwenye mpira wa miguu, na fair play haiwahusu wachezaji tu na waamuzi, ni pamoja na washabiki. Kwa hiyo kwa sababu matukio haya yameanza kujitokeza mwanzo, bodi ya ligi tunayakemea na tunatoa mwito kwa washabiki wanapoingia viwanjani waingie kushangilia timu zao au kusupport timu zao, wasiingie uwanjani na message ambazo ni kinyume na taratibu za mpira wa miguu. Tunajua watu wengine wanashangilia ushindi, wanaweza kuwa wanashindwa kujicontrol, lakini hilo halikubaliki. Kwa hiyo tumeamua kwanza tutoe elimu, kuwaelimisha waelewe, na hata wasimamizi wa mechi, kwa maana ya mechi ambazo zina general coordinators, kama hakuna mechi ambazo zina commissioner, na wasimamizi wa vituo wana wajibu wa kuhakikisha masuala yote ambayo yanakwenda kinyume na fair play yanachukuliwa hatua hapo hapo kabla hayajaenda mbali zaidi. Lakini vile vile kwa tuna mechi nambari 4, hii ni mechi ya Coastal Union na Lipuli, ni mechi ilichezwa Tanga. Na baada ya mechi washabiki nao wa Coastal Union waliingia kwenye pitch kwa maana ya kushangilia au kusupport timu yao. Kwa hiyo na wao Coastal Union wamepigwa faini ya shilingi 500,000 kwa mujibu wa kanuni ile ile 43(1) inayohusiana na udhibiti wa klabu. Lakini kwa vile matukio yanayohusiana na klabu ya Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani yamekuwa yakitokea, huu sio msimu wa kwanza. Wakati Coastal Union wanacheza daraja la kwanza tuliwahi kuwaondoa, kuwafungia kutumia uwanja wa Mkwakwani kwa mechi tatu, tukalazimika kucheza mechi nafikiri uwanja wa Karume Dar es Salaam. Lakini vile vile huko nyuma bado kuna washabiki wa Coastal Union bado walikuwa wanaingia viwanjani. Cha kwanza tuwashukuru viongozi wa Coastal Union, na wao walikuwa mstari wa mbele kukemea hivyo vitendo na kuwaelimisha washabiki wao kwamba next time wasiingie katikati ya uwanja au kwenye pitch, baada inaleta picha mbaya kwenye ligi yetu. Lakini vile vile kwenye mechi ya namba 9 Young Africans na Mtibwa, klabu zote mbili tumezipa onyo kali kwa sababu hazikuwasilisha team match list zao kwenye technical meeting. Kwa mujibu wa kanuni, kila timu inapokwenda kwenye pre-match meeting saa 4 asubuhi inakwenda na orodha ya wachezaji itakaowatumia kwenye mechi ya jioni. Kama kutakuwa kuna ulazima wa kuamend hiyo listi utafanyika baadaye, lakini kwa mujibu wa kanuni wanatakiwa. Kwa hiyo tumewapa onyo kali kwa maana timu zote mbili, Yanga na Mtibwa. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo mwamuzi Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro, yeye alikuwa ni mwamuzi msaidizi. Kwa hiyo yeye amepewa onyo kwa kutokuwa makini kwenye uchezeshaji, hasa kwenye eneo la offside. Lakini kamishna wa mechi hiyo anaitwa Bwana Juma Chaponda kutoka Tanga, yeye amefungiwa miezi 3 kwa kushindwa kutoa taarifa sahihi kuhusiana na matukio yaliyokuwa yanatokea wakati wa mechi.
Na yeye ameadhibiwa kwa mujibu wa kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza inahusika na udhibiti kwa makamishna. Lakini kwa tuna mechi nambari 10. Hii ni mechi ya Azam Football Club na Mbeya City. Hii mechi ilichezwa Agosti 23. Katika mechi hiyo mwamuzi Jimmy Fanuel kutoka Shinyanga amefungiwa mechi tatu, sorry, amefungiwa miezi mitatu kwa kushindwa kutafsiri sheria. Katika hiyo mechi ilijitokeza tukio, goalkeeper wa Azam FC alimshika mchezaji wa Mbeya City wakati anakwenda kufunga baada ya yeye kukosa mpira. Kwa hiyo mwamuzi of course aliamuru ni penalty, lakini alitoa yellow card kwa goalkeeper badala ya red card. Kwa hiyo ameadhibiwa kutokana na upungufu huo. Lakini vile vile kamishna wa mechi hiyo Bwana Victor Mwandike naye amefungiwa miezi mitatu kwa kushindwa kutoa taarifa ya mechi hiyo kwa usahihi, yakiwemo matukio kama hayo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na sheria 17 za mpira wa miguu. Na yeye adhabu yake imetokana na kanuni ya 40 kanuni ndogo ya kwanza inahusiana na udhibiti kwa makamishna. Tulikuwa tuna mechi nambari 11 Singida United na Mwadui. Klabu hizi nazo zimepewa onyo kali kwa kushindwa kuwasilisha team match list wakati wa kikao cha asubuhi cha maandalizi ya mchezo. Lakini kwenye mechi hiyo mwamuzi msaidizi Jamada Hamada kutoka Kagera amefungiwa miezi mitatu kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea kwa maana ya offside kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo adhabu yake nayo imetolewa kwa mujibu wa kanuni ya 39(1) ya Ligi Kuu inayohusu udhibiti wa waamuzi. Lakini vile vile kamishna wa mechi hiyo Bwana Juma Msaka kutoka Mwanza naye amepewa onyo kwa kutokuwa makini katika ripoti yake ya jinsi katika mchezo huo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ilipitia malalamiko, ikapitia DVD ya mechi hiyo, lakini ikapata taarifa nyingine zinazohusiana na waamuzi waliochezesha mchezo huo. Kwa hiyo ilichokifanya cha kwanza, imeahirisha shauri hili mpaka kwenye kikao kinachofuata ili kufanyia kazi taarifa nyingine ilizozipata kuhusiana na waamuzi kutokana waamuzi waliochezesha mechi hiyo. Kwa hiyo waamuzi ambao walichezesha mechi hii iliyochezwa Mkwakwani walikuwa ni Nasoro Mwinchui, alikuwa ndio mwamuzi wa kati, alisaidiwa na Abdalla Rashidi na Kasim Safisha, hao wote wanatoka mkoa wa Pwani. Tulikuwa tuna mechi nambari 13, hii ni Mtibwa Sugar na Tanzania Prisons. Mechi ilichezwa Manungu Complex. Klabu ya Prisons imepigwa faini ya 500,000 kutokana na washabiki wake kuvamia geti na kuingia uwanjani kwa nguvu katika mechi ambayo ilichezwa tarehe 26. Lakini vile vile katika tukio hilo washabiki hao walikuwa katika mabasi mawili madogo aina ya Coaster na magari matatu madogo ya serikali aina ya Land Cruiser ikiwa yamejaza watu ambao waliingia bure. Adhabu kwa Prisons imezingatia ile kanuni ya 43(1) inayohusiana na udhibiti kwa klabu. Lakini vile vile Prisons imepewa karipio kutokana na vitendo hivi vya kulazimisha kuingiza watazamaji au washabiki wake uwanjani bure. Matukio kama haya yalitokea msimu uliopita uwanja wa Sokoine Mbeya, lakini hata katika mechi yao namba 1 waliocheza na Simba msimu huu wakitumia lori la magereza walijaribu kuingiza washabiki kwa nguvu uwanja wa Taifa, lakini walidhibitiwa na washabiki wakalazimika kulipa. Tulikuwa tuna mechi nambari 17 ya Ruvu Shooting na KMC. Katika mechi hii mwamuzi wa kati Asumani Lazi kutoka Morogoro yeye amefungiwa miezi mitatu kwa kushindwa kutafsiri sheria, hali iliyosababisha kukataa bao ambalo lilikuwa limefungwa na Ruvu Shooting kwenye mechi hiyo. Adhabu imezingatia kanuni ya 39(1). Yeye amefungiwa hiyo miezi mitatu, lakini assistant referee Nicholas Makalanga wa Morogoro yeye amefungiwa miezi 6 kwa kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea kwa maana ya offside, na adhabu yake imezingatia kanuni hiyo ya 39(1) ya Ligi Kuu.
Kuhusu udhibiti wa waamuzi. Kwa hiyo ndio matukio ambayo yalijitokeza kwa raundi hizo mbili na uamuzi ambao umefanywa na kamati.